Ruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hii dunia ambayo tunaishi, kila mtu ni lazima aamue. Kila mtu ni lazima aamue nani ndio atamuongoza na kumtawala. Hii dunia ambayo tunaishi kuna wafalme wengi sana. Je, ni mfalme mgani ndiye unayemwabudu? Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa akisemanga pombe ndiye mfalme. Kwake pombe ndio ilikuwa nafasi ya kwanza. Siku moja alipokunywa, na alikunywa pombe ya kisasa, yaani wanachanganya na vitu ambavyo haijapimwa vizuri, akalala kwa mtaro. Askari walipokuwa wakipita usiku wakafikiri ni mtu amekufa. Na pia hata hao askari walikuwa wamekamata kidogo, wakataka kuharakisha mambo, hawakupimwa vizuri, hawakuangalia vizuri, wakamtupa kwa gari. Alipokuwa kwa gari, wakapeleka yeye, badala ya kupeleka yeye kwa hospitali, wakapeleka yeye pale pale pengine, sitaki kutaja. Na unajua kufika huko pia wenye walikuwa wakiangalia, hata huyo jamaa alikuwa amekamata yake, hata yeye hakukuwa na maneno. Kufika huko wanakutoa tu manguo na kukutupa. Sasa kufika saa 9 ya usiku pombe ikaanza kukwisha. Akafikiri hapo nyumbani, akaambia huyu mwenye ako karibu na yeye, we mama songa. Alifikiri ni mke wake. Waangalia vizuri, hey, bukunaji ndo yani vile alizaliwa ndio hapo hivi. Kuangalia juu ni pahali ambapo hajawahi kuona. Ona watu wote wako vile walizaliwa. Akajiuliza, niko wapi? Kuangalia vizuri tena ni baridi. Akasema basi leo imefika. Na alikuwa amesikia hadithi ya kwamba hao watu wakikupata hujakufa wanakusindilia kabisa uende. Yeye akajiambia, nitajifanya, wakati mlango itafunguka mbio yenye nitatoka hapa. Na kutokea leo nimejua kitu kimoja, kumbe pombe sio mfalme. Nahitaji kwenda kanisani kwa sababu karibu niende mbinguni kabla ya kujua. Wakati mortuary attendant asubuhi, yani amefunga tu roho, wakati alipofungua tu mlango ya kwanza ya pili, ya kungojea chochote, mbio. Na huyu jamaa akaanza sema, fuata mtu. Alikimbia vile alizaliwa mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, hata badala ya mama kumkaribisha anaanza kelele, wewe unatoka wapi? Akaambia mama, wacha nisikuambie chochote. Leo nimejua kumbe pombe sio mfalme. Huku na mfalme ambaye ni Mungu, na ameniokoa kutokana na mochari, sirudi kwa pombe tena. Wengine wanasema hapana, padri wewe hujui, mfalme ni cheo. Cheo. Kuko na mchungaji wa kanisa moja inaitwa AGC. Kitambo alikuwa assistant pastor, akatamani kuwa counselor. Aliona hii kazi inaonekana iko na changamoto mingi. Counselor anapata kitu afadhali, maisha yake ni mzuri. Akaamua Yesu sio Bwana tena, wacha nitafute cheo. Akaweka Biblia chini kidogo, akasema nitarudi Januari. Ilikuwa uchaguzi wa zamani 97. Watu wakamwambia, tunajua wewe ni pastor, lakini kabla hatujakupigia kura, tafadhali utatununulia pombe. Na ukitununulia pombe usijali, si wewe ndio utakunywa, Sisi ndio tutakunywa. Na yeye akaangalia akasema mfalme wake ni cheo, sio Yesu. Akaamua kununua pombe. Baada ya watu kunywa, wakasema pasta gani fake kama huyu ananunulia watu pombe? Mangepiki kura, hatutampigia kura tena, tutapatia mwingine. Na yeye baada ya kuanguka kura akarudi na akataja ya kwamba kuko na mfalme mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Wengine wanasemanga shamba ndio mfalme ama ng'ombe. Kuna watu wengine wakiwa na hasira anasema andoe tani, yaani ng'ombe ni ya kwanza, mengine chini. Hata mpaka wa support wakaform kitu inaitwa Support Land Defense Force, yaani shamba ndio mfalme, lakini wengi wameenda chini na kumbe shamba sio mfalme. Nikimalizia, kuna wengine wanasema hasira ndio mfalme. Wengine wanasema kutokea zamani haujui ukoo yetu, ukoo yetu hawatuchezeangi, mara moja ngumi inatembea. Kulikuwa na mama moja alikuwa na mtoto wa kipekee msichana, lakini yeye anasema watu mara mbili hawamchezei, anapiga watu. Siku moja mtoto akakosea, kwa hasira akampiga ngumi, mtoto hakuamka tena. Mtoto alienda akiendanga. Yeye maisha yake akasema, kumbe hasira sio mfalme. Wiki hii ni wiki ya mwisho kabla ya Majilio. Uko na mfalme ambaye anakuja. Huyu mfalme ndio mimi nataka tumwabudu na tuongoze katika hii maisha. Somo letu la kwanza limetolewa katika kitabu cha Zekaria. Zekaria 9:6, samahani, Zekaria 6:9 mpaka 15. Ilisomwa vizuri, hatutarudia kusoma tena. Wana wa Israeli mwaka wa 458 BC waliangalia na wakaona wameruhusiwa kwenda Yerusalemu, wakiongozwa na kuhani, wakiongozwa na gavana aliyeitwa Zerubabeli na kuhani, wakarudi kujenga hekalu. Lakini baada ya kuanza kujenga wakagombana, wakakosana, na hekalu ikasimama kwa miaka 17 bila kujengwa. Mungu akaita watumishi wake wawili, mmoja anaitwa Hagai na mwingine anaitwa Zakaria, na akaambia, wapendwa, enda uwatabirie hawa ya kwamba wasivunjike moyo, huko na mfalme anakuja. Wakati mwingi, wakati huo Disemba, kuna watu wamevunjika moyo kwa sababu ya ukulima. Kuna wengine wamevunjika moyo kwa sababu ya watoto. Hali ya maisha na ndoa imefanya wengine wamevunjika moyo. Kuna wengine wamekosa matumaini vile watu wanawachukulia, na wengine wanasemanga huyu amenipimia kijiko, na wanaona ya kwamba mimi sifai. Watu wengi wamevunjika moyo. Leo nataka nikuambie kitu kimoja, mfalme wa kweli anakuja. Je, utamwabudu mfalme wa kweli ama wafalme hawa wa dunia hii? Jambo la kwanza, mfalme wa kweli anaongoza kupitia kwa ishara. Kwa somo ambaye tulisomewa, ishara ya Mungu inatoka kwa neno la Mungu. Nataka nikwambie, hujakuja kanisa hili kimakosa. Neno la Mungu litaongea na wewe. Mungu anaongea nasi kupitia kwa ishara ambayo inatokea kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno la kweli. Hiyo ndiyo inakuongoza. Kuna mengine unastahili kuyawacha, kuna mengine unastahili kufuata. Saa zingine hasira ilikuwanga mfalme, saa zingine ni kiburi na kujiinua, Imekuwa mfalme. Leo anaongea nasi kupitia kwa ishara ya neno lake. Wacha yeye akuongoze na akutawale katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi neno la Mungu hauwezi kujificha. Likija linakuja kwa kila mmoja. Na hata ukikataa kutii, hata kama mwingine hatajua, wewe mwenyewe ingependitioni unajua peke yako, nimekataa kutii. Lakini neno la Mungu inakujia kila mtu, kutokea kwa padri, inaenda kwa leaders, inaenda kwa wazee, hata kwa askofu na askofu mkuu. Neno la Mungu linakujia kila mmoja. Ishara ya kwanza inatoka kwa neno la Mungu. Je, anakuambia nini leo? Jambo la pili inatoka kwa matoleo. Neno la Mungu nilipomjia Zakaria, ikamwambia enda kwa watu ambao wametoka Pasha. Ukifika huko wakupatie dhahabu na fedha na mwende mtengeneze crown, taji. Neno la Mungu na ishara ya Mungu inatokea kupitia kwa matoleo ya watu. Hawa watu waliotoka kule Pasha walibeba matoleo ya dhamani. Mungu, ishara ambayo anaongea nasi ni kupitia kwa matoleo. Kenye unapatia Mungu, patia yeye chenye ni ya dhamani. Walitoa dhahabu na fedha, haijalishi kiasi, lakini walitoa vitu vya dhamani. Hata leo Mungu anaongea nasi kupitia kwa matoleo. Je, utampatia vitu vya dhamani? Niliuliza siku moja, mtoto akipata A anaenda wapi? Mwingine akaniambia anaenda kuwa daktari, anaenda kuwa pilot. Na nikauliza, na mwenye hajapata chochote, wanasema huyo ndio tumpeleke kwa nyumba ya Bwana. Wakati mwingi vitu ambavyo havina dhamana kwa dunia hii, hizo ndio tunalete kwa nyumba ya Bwana. Angalia wakati umechoka, wakati hauna chochote, ndio saa hiyo unaomba. Na wengine wanaombanga, Mungu Baba, naomba katika jina la Yesu Kristo, usingizi inamchukua. Asubuhi anaamuka na kusema amen. Yaani vitu ambavyo vimekataliwa dunia hii ndio tunalete kwa nyumba ya Bwana. Wakati kimila ilikuwa ikitawala, watu wangekomboa kunia 28 kwa sababu ya sakwe, sherehe. Lakini wachache wamewahi toa kiasi hicho kwa nyumba ya Bwana. Mungu atusaidie tutoe vitu vya dhamani. Haijalishi ni nini, lakini chenye iko na dhamana ndio Mungu anakuita utoe. Jambo la tatu ilikuwa kitu cha kipekee. Ishara ambayo Mungu alifanya ilikuwa ya kipekee. Akasema tengeneza crown, tengeneza taji, na hii taji mwende mvishe kuhani mkuu, sio Zerubabel, mwende mvishe Yoshua kuhani mkuu. Na akimaliza kuvaa muitoe kwa kichwa yake na mweke kwa hekalu, ikuwakumbushe ya kwamba kuna mfalme mwingine anakuja. Kwa kawaida hiyo taji ingepewa Zerubabel ambaye alikuwa governor, lakini akasema hapana, itavishwa kwa kuhani, kwa sababu mfalme ambaye anakuja yeye atakuwa kuhani na mfalme. Jina lake ni Yesu Kristo. Mimi nangojea mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Alifanya kitu cha maajabu. Jambo la nne ilikuwa ni kuonesha kwamba mfalme mwenye anakuja atakuwa kuhani na mfalme. Jina lake ni Yesu Kristo. Ataweka ofisi hizi mbili ziwe mmoja. Mungu atusaidie ili Mpokee mfalme ambaye ni mfalme na kuhani. Ni kuhani alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Ni mfalme kwa sababu ananitawala. Kitu cha pili, mfalme ambaye ni wa kweli, ambaye anakuja, yeye ni chipukizi. Chipukizi ni ile ambayo inachipuka baada ya miti kukatwa. Pale ambapo miti imekatwa hakuna matumaini. Pale ambapo miti imekatwa, inaitwaje miti ambayo imekatwa inasimama? Inaitwaje? Inaitwaje? Inaitwaje?
Stamp.
Kisikie. Mtu akikuita kisikie inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Haukui. Ukui.
Kisikie, mtu akisema wewe kisikie inamaanisha nini? Wewe hauna maana. Kitu cha pili, mambo yako
Kwisha.
yaani wanasema hakuna matumaini kwa huyu mtu. Lakini kutokea kwa kisikie, chipukizi ikatoka kutokana na pahali ambapo mtu alikuwa amekataliwa, amedharauliwa, na hata wengine wakaona hana maana. Chipukizi ambaye anaitwa Yesu Kristo akatokezea. Na unajua alizaliwa kwa mji ambao unaitwa Nazareti, mji uliojulikana kwa pombe, vita na Warumi, lakini chipukizi ikatokezea. Hata maisha yako kama watu walikuwa wameona ya kwamba wewe tena haiwezekani, na watu wengine wanasema watoto wako haiwezekani. Kuna mhubiri mmoja anaitwa Koskei, alipoenda kutembea siku moja, yeye unajua alipatwa na lepro, na polio, anatembeleanga chini. Mtu mmoja akamwambia, chura wewe, na hata watoto ambao utazaa watakuwa vyura wote, wewe hakuna penye unaenda. Aliona yeye kama kisikie, hakuna matumaini. Kwa hii dunia kuna watu wanadharauliwa, kuna watu wengine wanadharauliwa. Mkristo mmoja alisimama na akasema, mchungaji, mimi najua hujakuja kwangu. Parish moja yenye ninajua. Aliambia mchungaji mwenye alikuwa huko siku hiyo, akamwambia mimi najua haujakuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Yaani mnaniona kama kisiki. Nataka nikuambie kwa hii dunia chipukizi alitokea kwa kisima, na yeye akakuja. Kitu cha kwanza ataongezeka. Yule Kristo alikuja kuongezeka. Hata ukiwa kisiki, ukikubali huyu mfalme, utaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata mtu akikudharau mwambie nitaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie Mungu ataongeza watu wake. Bora ukubali huyu mfalme. Kitu cha pili, yeye hataongezeka tu peke yake, atajenga hekalu. Mungu baada ya kutuongeza anatujenga katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi nataka nikwambie penye nimefika ni Mungu amenijenga. Sikuwahi dhania siku moja nitakuwa na PhD. Form 4 yangu nilipata C kwa sababu ya mambo mengi tulifanya sikusoma. Hata mtu mmoja siku moja, kwa sababu nilikuwa suspended, alikuwa mtu wa jamii yangu, akakataa kunipa chai, akapatia watoto wote, akasema Chesosi Kimutai hutapata chai. Wewe ni kama kisikie, una penye utaenda. Wewe ulipanga kuchoma shule ya Kamusinga, ukafanya maajabu. Wewe hata ukikaa hapa na watoto wangu utaambukiza tabia mbaya. Wewe ni kama kisiki. Kuna wengine wamedharauliwa, lakini nashukuru mfalme alikuja ili tuongezeke. Jambo la pili, ili ajenge hekalu, na si hekalu hii peke yake, anajenga watu. Baada ya miaka kadhaa nilipokuwa mchungaji, nikakutana na huyu jamaa, akaniambia Kimutai, amesahau chenye aliniambia. Unajua unaweza sahau chenye uliambia mtu. Chunga sana mdomo. Na maneno ukiongea inasunguka na inakurudia wewe mwenyewe. Uchunge sana. Riba kuti, chunga mdomo. Yeye hata alisahau chenye aliniambia.
Nataka niende Bungoma, sina fare, niko Kapkateny. Nilikuwa na shilingi 500 nikampea. Hey, akaniambia wewe bwana ni mtu wa maana. Umenijenga leo na kumbe kisiki inaweza kujengwa katika jina la Yesu Kristo. Usikubali mtu akudharau tena. Ambie jirani yako sitakubali kudharauliwa. Hata kama sina leo, kesho niko na mfalme na nitabadilisha mambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Usiende ukitafuta huruma na uko na mfalme wa wafalme. Hosea anasema siku moja alipokuwa kwa ofisi kubwa, yeye ndio secretary general wa kanisa, huyo jamaa akakuja kwa ofisi yake anatafuta basari ya mtoto, akakumbuka ni mtu aliyemuita chura, lakini akakumbuka pia huyu ambaye ni chipukizi anajenga watu. Kwa hivyo akampatia basari kwa sababu alijengwa kutoka kwa hasira na chuki na kulipiza kisasi, akajengwa mpaka akasamehe na akampa basari. Nataka kusema ya kwamba usipokubali mfalme utabakia tu kama kisiki, lakini ukikubali mfalme, yeye atakujenga. Kitu kingine atakutawala. Ndio tunaimba atawale Yesu. Yaani hajasema nijitawale, wacha yeye atawale. Chenye niko naye ni yake. Kwa hivyo wacha anitawale na atawale kila sehemu, hata nikiwa mgonjwa anitawale. Kitu kingine ni ya kwamba atafanya amani. Ukipokea huyu chipukizi, atakupa amani moyoni mwako. Amani moyoni mwako. Yaani amani inapatikana tu kwa Yesu chipukizi wa Daudi ambaye amechipuka. Sijui utakubali achipuke kwa roho yako ama utasema mai kusikie siku zote. Pia huyu chipukizi yeye ni mjenzi. Ninaomba ajenge moyo wako na mawazo yako na nia yako. Kitu kingine, awe kuhani, akufe kwa ajili ya dhambi zako na kutawale siku zote. Jambo la mwisho, huyu mfalme ambaye anakuja anaita watu. Leo anaita watu. Jumapili ijayo itakuwa Jumapili ya kwanza wakati wa kuja. Kitambo tulikuwa tukiimba itakuwaje akija, itakuwaje akija, akija mfalume. Watu wengi wanakuja saa hii ya campaign, iko maneno ya Kabuchai na pale wengine kuna Malava na Mbeere. Nasikia watu walikimbia jana. Kumbe ufalme wa dunia hii ikija inaweza lete vurugu. Kuna wale wanasema ndio, kuna wale wanasema tawe, lakini ni maneno ya Kabuchai. Hata kuna wengine wanaambia mfalme Yesu tawe, lakini ya Kabuchai hiyo ni ya siasa, hiyo ni siasa. Na hata chenye ilifanyika haikuwa mzuri, watu wengine waliumia, lakini si ya maana. Mfalme anatuita, na yeye akituita, unajua watu wengi wanaitana, wengine wanaita kwa chama fulani, wengine wanaita kwa chama ile, wengine wanaita chama ile. Mchungaji astahili kuwa na chama, lakini chama ambaye tuko naye, chama ya Yesu Kristo, yeye anatuita na anataka kitu cha kwanza tutii. Hakuna baraka utawahi pata bila kutii mfalme Yesu Kristo. Mtii kila siku ukiwa nyumbani na popote uliko. Tii chenye anakuambia. Jambo la pili, anatuita tumwabudu. Jambo la tatu, anatuita tutoe. Jambo la mwisho, anatuita tuhudumu. Chenye amekupa kipawa na uwezo, anakuita.
Penye nilikuanga zamani walikuwa wakiimba kuro Yesu pigo tukulo Bwana o Bwana labai kesala Yesu. Yaani anaita watu wote, haijalishi unatoka wapi. Hata mimi kama natoka kwa forest Kameru, neno inafika pale. Haijalishi kama unatoka chini, anaita watu wote. Na nimemalizia tu kwa kusema maneno matatu. Anaita watu kwa ishara ya unabii kupitia kwa neno lake, na anaita watu wajitolee vitu vya thamani. Anaita watu kama chipukizi, na anaita watu kuambia tii na waabudu na wapokee kutoka kwake. Yeye ambaye ni mfalme na kiongozi, anaponya, anajenga na anabadilisha. Nataka kumalizia kusema ndani ya moyo wako saa zingine amekuita. Nataka niombe pamoja nawe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, wewe mfalme ni mfalme wa kweli, sio kama wafalme wengine wa ulimwengu. Naomba kwa neema yako ubariki wapendwa hawa. Umewaita wengine kutubu, umewaita wengine kujitolea, umeita wengine kukutumikia katika huduma yako takatifu. Utusaidie leo tukutii, tujitolee, tukuhudumie. Wale ambao ni wadhaifu uwajenge kwa kuwapa uponyaji. Wale ambao wanakosa uwajenge Bwana Mungu kwa kuwafungulia njia. Bariki wapendwa hawa, nena pamoja na kila mmoja wao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima.